Bwana, tunaelekea tarehe 8. Tarehe kwanza, hii ni sikukuu ya wanawake duniani, ama tuambiane ukweli hapa. Alafu chuma inapigwa Simba na Yanga. Baada ya futari pale saa 12 na dakika 30 kuelekea saa 1:30 tutakuwa tunashuhudia mchezo mkubwa. Kuna wachezaji wanatajwa Mashaka kwenye mchezo watakwenda kuwa muhimu. Kwanza wana visasi wenyewe kwa wenyewe. Wanasema kisasi, kisasi ni haki.
Lazima kilipwe.
Na kisasi cha kwanza wanasema kuna vita ya Kibu Dennis na Baka hawajamalizana, na Jobo hawajamalizana. Lakini kuna vita ya Ateba na Diarra, kwamba Ateba alitangaza kumfunga mechi iliyopita na akashindwa. Lakini kuna vita mpya ya Mpanzu na Ikangalombo. Lakini kuna vita ya Israel Mwenda na Mpanzu, nani Mwenda ataweza kumzuia Ikangalombo? Lakini pia kuna vita ya kuulizwa, je, Shomari Kapombe na Ikangalombo itakwenda kuwaje? Nataka uniambie dabi ama vita ya Kibu Dennis na kina Jobu Baka unakwenda kuiona ama itakuwa nini? Mbona umecheka? Aya.
Mimi sijawahi kuona kati ya vita ya mtoto na mtu mzima ikawa ni vita kaka. Mtu mzima na mtoto. Kwanza ukipelekwa hata kwenye maadili utaonekana we mtu mzima umemkatili mtoto. Sasa wale ni watoto zetu. Labda nikutolee mfano mdogo. Kwenye mechi tuliomgonga mtoto wa Mudi goli 5, Kibu Dennis alikuwemo.
Mechi mlimfanyaje?
Tuliomgonga goli 5 wakati anawacheka wenzie kwamba tulikuwa tunawadunda dunda wenzie goli 5 pale Chamanzi. Mtoto wa Mudi alikuwa anatoka kwenye mitandao analozoka, anasema Yanga inajipigia vibonde huko Chamanzi. Mwisho wa siku mnamo tarehe 5 mtoto wa Mudi akaingia kwenye 18 zangu, nikamdunda goli 5. Mwisho wa siku siku ule ule wakamfukuzisha. Kulikuwa kuna kocha alikuwa anaitwa Robert, alikuwa na jina jepesi kama mgogo. Usiku ule wakampakia kwenye kimbinyiko akaondoka. Na wakati hizo 5 zinakwenda kutokea kwenye kikosi cha kwanza alianza huyo Kibu Dennis, mpaka tena akambariki, wakasema ni mkandaji, wakasema mgeni mwalikwa. Kama kumbukumbu zangu hazijapotea hivi, wakasema kwamba ni mgeni mwalikwa. Ni kweli zile dakika za mwanzoni kabisa zile tumemkanda kile chuma cha kwanza, Kibu Dennis akajipapatua papatua akajipapatua akatufunga. Kama kumbukumbu zangu hazijapotea, watoto wa muda akaanza kupiga kelele kwenye majukwaa kule, wakasema kweli huyu ni mgeni mwalikwa aka mkandaji.
Komboa kwa
Vita ikaendelea. Masai namua wanakwambia Masai wanakwambia kaingia disco na panga, sijui na shoka sijui. Ile vita ilikuwa ni kali. Kibu Dennis akajifanya yeye mwamba anataka kuonyesha kwamba ugeni anaumwa mechi hii achezi. Yaani sijui tunaelewana sijui. Na hisi kwenye mechi ya Ken Gold walikuwa wanajiita MC Ken Gold. Na hisi kuna mtu aliwauzia wezee jumba bovu. Yule Morrison yule alisema akiwemo yeye, anakwambia Yanga tuweze kumfunga tena, aliomba kweli mechi. Mwisho wa siku tumeingia uwanjani. Bwana Morrison siku ile ikapostiwa kwamba anaumwa, ana malaria, ana degedege, kawauza jumba bovu mwenyewe mwenyewe kucheza. Sasa na mechi hii ya tarehe 8, yule Mpanzu akimuona Likangalombo anakwenda kuanza 45 za kwanza, hutomuona uwanjani, hata kwenye benchi hatokaa. Ila akienda kusoma labda Likangalombo anaanzia benchi, anaenda kuingia kipindi cha pili, Mpanzu akianza, akimuona Likangalombo kula na anaingia, Mpanzu atakuwa anafanya, anazungusha mikono anakuambia naomba sababu nitolewe, maana anakwenda kuaibishwa mtu. Alafu ukija kwa mfano unasema Israel Mwenda na nani?
anapewa Mpanzu.
Nani?
Yaani Mwenda leo ana Jumatatu 8 Mwenda ana kazi ya kumzuia Mpanzu ambaye wa moto.
Sasa mbona hiyo ni kazi rahisi sana. Yaani yule dawa yake anayo Likangalombo. Yaani hiyo kumfikia maana nani yule na Israel Mwenda. Yaani kwanza ile Mpanzu aweze kumfikia Israel Mwenda, lazima wamalizane kwanza na Likangalombo huku kati kwanza. Si nielewana sijui. Hawa na kwanza yani umfikie kule nani Israel Mwenda. Lazima Mpanzu kwanza aanze kupapatuana na nani na alikuwa anamweka benchi baba mpaka kuja kumfikia kule leo kaka. Nimekwambia Mpanzu siku ya tarehe 8. Tarehe 8 sidhani kama atakuwepo uwanjani. Sidhani. Kwanza ile beki ya kina Kapombe. Kapombe anaweza kucheza mpira leo. Tangia yupo Azam kule, Azam iko under 20. Inatafuta nafasi kujipapatua ipande ligi kuu. Kapombe yupo kule. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi miaka iliyokwenda, yani ni mtu aliyokata ringi. Yama kama ni gari hilo limekuwa gari la mkaa hilo kaka. Na ndio maana hata wanavyosemaga na vijana, hivi tupige mahesabu kama Mohamed Hussein. Ana miaka mingapi yule Mohamed Hussein? Mpaka yeye mwenyewe umri wenyewe unaona kabisa unamkatisha maini, yeye mwenyewe anazidi kukonda tu, anazidi kwenda juu tu baada ya kunenepa. Kwa hiyo sasa ukiangalia wanavyojiitaga wana under 20, mpaka mimi mwenyewe naoga najiuliza why under 20 sisi hivi leo hii twende tukamsimamishe Ateba na mtoto yule mdogo wangu kutoka Iringa na miaka 18 yule Mzize ndugu zanguni, au nani yule mtoto yule kutoka Zanzibar yule nani Sherkani jamani, au nani yule golikipa tulomchukua nani Mtibwa yule nani yule dogo yule Msheri jamani, aenda kasimame na yule na alokatalingi yule Manula jamani, ndugu zanguni jamani, mbona watu wengine vitu vingine natakuwa tuviongea.
Sheri. Mbona kapiga hat-trick juzi na anaitaka mechi Tarehe 8 Mkwala aipiga mkwara Yanga. Kichwa cha habari cha gazeti kimeandikwa
Kaka, kwanza anakwenda kukutana na Coastal Union, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Alafu Coastal Union na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko. Mechi ya mchongo ile kaka, nikwambie. Mtoto wa Mudi kwenye mpira miguu hana mpira. Mtoto wa Mudi mpira miguu ukimshinda ana mambo matatu. Moja, ainunue timu pinzani, aitumie pesa kwenye mpesa, ndio mchasuko anapata ushindi. Mbili, akumwagia ukinyemba. Si ninapozungumzia ukinyemba, si unaujua sijui.
Si hujui ukinyemba.
Ukinyemba uchawi, watoto wa Mudi wachawi wale. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuelekea mechi ya tarehe 8, watoto wa Mudi wanalala makaburini wale viumbe. Mama mama. Na ndio maana hata ile jezi wameishona sanda. Wewe ushawahi kumuona mtu anazikwa bila sanda? Ndio maana wameshona sanda. Kwa hiyo maana sasa si tarehe 8 kama Yanga tubebe chepe tu kwenda kumfukia yule kashakufa. Alafu kitu kingine cha tatu, watoto wa Mudi mpira ukiwashinda, aizo wamlagai refari wamnunue. Na ukiona refari hajanunulika, hata yeye mwenyewe refari unamtupia ukinyemba na mloga. Ili zikipatikana penati refari sio penati anasema penati. Lakini elewana sijui. Sasa tarehe 8 karibu kiumeni. Mimi ndo mwenyeji wa mchezo ule na mechi hii kwamba nikicheza mchezo wa siku ya Jumamosi nitakuwa nimebakiza michezo yangu 10, na nikishinda mchezo unakuwa namzidi mtoto wa Mudi pointi 7 na ninakuwa na ukaribia ubingwa. Kaka, kwenye ubingwa yani ndio usiniulize kabisa kaka, ubingwa uko pale pale. Yani kwenye ubingwa yani ni sasa na mwanaume anacheleweshwa kura tu, ila kula kuko pale pale. Nataka ni mwanaume yani kwenye kula, kwenye kombe le anachelewa kula ila kula kuko pale pale. Ina maana kwamba watoto mbona wanatucheleweshea, lakini ubingwa uko pale pale. Yani kwenye ubingwa watu wajitoe kabisa, sahau kabisa.
Kabisa, wajitoe kabisa. Anakufa kwa sekunde moja anakufa ngapi?
Mtoto wa Mudi, unajua sisi waga tukienda uwanjani kwamba tunataka tukachukue pointi 3 muhimu. Ila sasa mtu anapoingia kwenye mfumo kwenye 18 kwenye geto la Msere kwenye kona ambayo tumeweka stop orders, hakuna kupita mtu. Ukikatiza tu 5. Kwa hiyo mtoto wa Mudi nikiangalia kwa timu ile ilivyokuwa mbovu. Na sasa hivi sisi kwenye 2-2 tushatoka kwenye toto. Nawaambieni kabisa kwamba Yanga kwenye 2-2 hawamo tena, kwenye 3-3 hawamo. Yaani Yanga inapiga sasa hivi 6 6 6 au ikikosa kosa mnala, yani 5. Kwa hiyo watoto wa Mudi nataka nikamdunda zile 5 kwamba najikumbushia mnamo tarehe 5 nitakuwa nimemdunda tarehe magoli 5 na vile vile nitakuwa nimemdunda kwa mara ya 5. Tunataka tukaweke historia ujue. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi na timu lao bovu, labda asilete timu uwanjani, ila akitia maguu tu pale Benjamin Mkapa pale Lupaso machinjio, mtoto wa Mudi achomoki kaka.
Maliza mpira, piga filimbi tumalize mchezo.
Eh bwana. Hii ndiyo Yanga dabi ya Kariakoo kwenye nyeupe. Anaanzisha huyu Likanga Lombo ambao alikuwa anasubiriwa na vipezi vya Yanga. Likanga Lombo anafanywa faulo, inakwenda kupigwa cross pale. Inafanywa faulo pale Likanga Lombo anakwenda kupiga Master Key ambao ni MVP ligi kuu Tanzania bara. Anapiga blockbuster 1 mizari kwenye kamba. Haya, anakuanzisha tena pale, anakwenda pale Likanga Lombo, Likanga Lombo tena kwa mara nyingine, Lombo afsa Max Nzengeli, anakwenda Max Nzengeli, Max Nzengeli. Anaona kabona kabona kama Max Nzengeli anaachia shuti na mkuta sisi inaitwa close kamba imo.
Mtazamaji, mechi imeisha.